Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Rayvanny Vanny Boy ameweza bwana kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu yuko zake huko Marekani na nimetoka kukuletea story kwamba bwana, siku ya jana aliweza kununua pete ambayo inagharimu zaidi ya milioni 19 za Kitanzania. Lakini pia ukiachana na hiyo story ambayo watu wengi sana wameweza pia kutoa maoni yao na nini, watu wengine pia wanaponda oh, sijui nini sijui nini, unajua zile Watanzania si unajua tena kwa nongwa hawajambo. Sasa Rayvanny bwana ametupa tena experience nyingine kwamba bwana, tatizo la umeme hata Marekani pia lipo, kitu ambacho kimekuja kuzua gumzo, kila mmoja pia akizungumza lake, na watu walioko pia Marekani wameweza kufunguka kuhusiana na tatizo la umeme kukata, si tu Tanzania, hata Marekani pia lipo. Huyu jamaa Rayvanny yupo Houston, Texas, ambako huko ameenda kwa ajili ya mishemishe zake za hapa na pale. Sasa jana usiku umeme ulikuwa umekatika, na baada ya kurudi wakashangilia kweli kwamba umerudi, lakini inavyoonekana ni kwamba umeme kule kukata, yani si masaa mengi kama ambavyo huku tunafahamu katika umeme asubuhi unarudi jioni, ukikatika jioni unarudi asubuhi, au unaweza ukarudi kabisa mchana, kutokana na mgao ambao upo unaendelea nchini, lakini tu si Tanzania, hata nchi zingine huko nasikia Kenya pia kuna mgao na nini, au sio? Kwa hiyo ni mambo ya kawaida, yanaathiri kiukweli biashara, yanaathiri pia vitu tu vya kifamilia na nini. Unakuta mtu ameweka vitu vyake labda kwenye friji, kwa kutokana na umeme kutokuwepo vitu vinaharibika. Unajua biashara, watu wengine pia wanategemea umeme na nini, kwa unakuta wanatumia pesa nyingi pia kuweka majenereta, kuweka mafuta kwenye majenereta ili waweze kuendeleza biashara zao. Kwa hiyo ni athari by the way, lakini ndo hivyo. Tutafanyaje? Umeme tayari umeshakuwa wa mgao. Sasa Rayvanny hapa kuna video ambayo kaweza kuposti huko Marekani. Pia umeme kukata si kwamba wao hawajawahi kuexperience, kama ambavyo kulikuwa na story kwamba bwana umeme Marekani haujawahi kukata hata siku moja. Sio kweli, Marekani umeme unakata na umeme unarudi. Sasa hapa tuangalie jamani video, alafu tusome maoni ya watu hapa wanasema nini.
Amani sio bongo tu.
In a quarter mile, turn right onto
Niweze kuambia tu umeme umekatika Houston.
Umekatika.
Umeme umekatika. Ah, wanazingua naona niliwa huku. Si inaitwa TANESCO, si inaitwa UESCO. Eh bana, ni wamejua nimekuja mimi nini?
Mimi naona hii.
Eh?
Lakini nafikiri utachukua muda utarudi.
Umeme umekatika. Ah! Marekani umeme unakatika. Mmeniangusha sana Houston. Umerudi! Umeme umerudi. Eh bana eh. Umeme umerudi, nimependa view. Yo, Brian.
Yeah.
Do you want to say something?
What's up, bro? What's up, man? Welcome to the crib.
We outside.
MTV Cribs right here.
You already know.
Welcome to the clip, man.
Huyu akaja akasema kwamba itakuwa huo mtaa ni mtaa wanaoishi wa Tanzania, kwa hiyo wameshindwa kununua luku. Huyu akaja akasema kwamba hapo itakuwa ni ubalozi wa Tanzania. Wengine akaja akasema kwamba wamekata kwa ajili ya hali ya hewa, mvua na upepo. Huyu akaja akasema hajui kitu, unamwacha tu apita aende, kwa sababu kwamba upepo na mvua unazuia nini ndugu? Huyu akaja akasema mtu mwenyewe hajui hata mitaa, anatumia Google Map. Richmond kuna umeme, Sugarland kuna umeme, Galleria kuna umeme na zingine kibao, na zote hizo zipo Houston. Imagine amalize mwaka itakuwaje? Huyu akaja akasema Marekani. Haya bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hiyo sio Marekani, hapo ni Mbeya kabisa, aache kutudanganya bwana. Kwa sababu kwamba hapo itakuwa ni ubalozi wa Tanzania kama sikosei. Kwa sababu kwamba karibuni huduma za uhakika, okay. Kwa sababu kwamba au editing hiyo nini? Kwa sababu kwamba huku kwetu haukatiki, ni unaenda likizo na ushaanza kuchukua leave ya masaa 12.
Yakaja akasema kwamba na wenyewe unachoka jamani, tu wache upumzike kwanza. Yakaja akasema nimesikia tunataka kwenda Zanzibar kula upepo wa bahari, kwa hiyo tuzoee tu hii hali jamani, sio kuisha leo wala kesho kutwa. Eti umeme eti sasa hivi umeanza, eti huku kwetu unakuwa haukatiki ile unaenda likizo kabisa. Naona bwana. Huyu ambaye mwingine akaja akasema kwamba Marekani ya Tanzania labda, kwa sababu kwamba vitu kama hivyo huku kwetu hatuna. Jamaa akaenda polini huyo. Yakaja akasema huyu yuko Buza ya Marekani huyo. Sasa kwamba unyama ni kila sehemu mdogo wangu. Yakaja akasema Marekani ya Uyole hiyo labda. Sasa kwamba hizo barabara ni za Marekani hizo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hamkuwagi na akili sawa nyie, kwani Marekani ni mbinguni, hakuwezi katika umeme. Mwingine akaja akasema kwamba hili janga la umeme na maji mimi naona ni sehemu zote. Mimi naishi Cape Town, South Africa. Umeme unakatika kila siku, maji tunapewa lita 300 kwa siku. Unaona bwana. So pia hapa anasema kwamba Cape Town, South Africa pia huko nasikia majanga umeme ni hatari sana. Kwa hiyo ni janga ambalo si tu la Tanzania bali ni kila sehemu. Nadhani Dubai ndo wakati kwa sababu Baba Levo alikuweko huko na hajawahi kutuonesha janga la umeme. Yakaja akasema hapo labda itakuwa ni Tukuyu hapo. Yakaja akasema kwa nyumba kali, okay, kwa sababu kwamba Marekani ya Uyole labda. Kwa sababu kwamba Dubai yenyewe wanakataga watu wanalala juu ya nyumba. So kumbe hata Dubai wanakata. Basi ni hatari hiyo. Basi ni hatari, ni hatari, ni hatari sana. Ni mwenyewe hapa tunavyozungumza sijui umeme umekata, sijui bado upo. Huyo mwingine akaja akasema ukweli mtupu, lakini yakaja akasema kwamba alichokifanya Zuchu na Diamond Platnumz USA ni aibu sana. Au ndo kusherehekea birthday yao, nimepost jamani Insta story utalia. Kwa hiyo mwingine akaja akasema kwamba kila sehemu janga hili lipo. Rayvanny, kama ulikuwa uelewi ndo tunakujuza kwamba kila sehemu hili janga lipo, janga la kukatika umeme. Wewe una maoni gani bwana? Ka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.